Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, we would pray to God that we deliver this city.
We deliver, but kitu tunaomba tu ni chama zitupatie nafasi kama vijana, tukuje pale, wenye watashindwa washindwe, wenye watashinda washinde, but we are there.
It will be done.
In fact, this time round mi nimeishi kusema Raila ananiongoza. Hii round inaongozwa na Rigathi. Hata atake kunichimbia kwa shimo, ananichimbia huko chini.
Umejituma sana bwana.
Hii raundi hata aniweke chini kwa shimo, hata akitaka kuniambia Kangai kaa huku, huko ndiko tunakaa.
Lazima, lazima raundi hii. Lazima, lazima. Watu ya Kanairo, watu ya Kanairo, I'm hanging out with the best Brenda Kangai.
Oh yes, oh yes.
For the sake of women's strength and women leadership, I want to ask you, mkaribisheni mashinani.
Oh yes.
Kwanza zile bogi za kule Kayole, Kasarani, kule Starehe, kuteremka mpaka wapi? Niambie mafans wako wako wapi?
Mimi niko na watu kila Nairobi, Nairobi
Mathare,
Wow.
yote in generally.
Nairobi mzima, lakini wamama
Na mimi napenda sana ngome Embakasi, Embakasi East, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi zote ziko sawa.
akina mama, yeah, wamama na youth hapa sana, na chama ni
Dagoretti North, unaona mali tuko? Hii ni stronghold.
DCP.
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 Oh yes.
Thank you.
Kusikiza ground ngo nyumbani.
Na
Oh yes.
Hiyo ndo one time.
term ni moja.
One time.
One time. Yaani tumesema one time.
One time. One time.
Yaani
I love the energy and I love the energy, I love the drive.
Yes, mi naitwa Brenda na tuko na vijana hapa. Leo tulikuja launch ya DCP na these are the youths and the face of DCP. And DCP is a national party. Ukiangalia hao vijana wametoka region tofauti tofauti. Hapa kuna Mjaluo, kuna Mkamba, kuna Mkikuyu, kuna Mgiriama, kuna mtu ametoka Northeastern. This is a party that imepatia nafasi kila vijana. So I want to tell the youth of this country, mimi sita kudisaidia ile political party utajoin, but you have to align yourself with a political party yenye iko na structure ambayo inaweza kukutengeneza ukuwe leader. Hizo vitu za Morara, Karongorongo, sijui nini, enda uregister kwa chama zenye haziko. Don't. The other day, I am not shaming Morara, is our fellow youth. But I want to say, the registrar of political party alituambia hana chama. So sisi kama vijana hatutaenda kufuata mtu mwenye anatudanganya ameregister chama and it's not registered. Ama mtamfuata? We will not do that. We will follow the likes of Rigathi, we will follow the likes of Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Uhuru Kenyatta, and other leaders, and Martha Karua. Political parties zao ndo tutajoin. And what we are urging them ni tukijoin pia watushike mkono, si ndio? Na tukikosea watu direct into the right channel, watuambie hapana, mrekebishe, mfuate hii njia. And we want to tell the political parties wenye wanataka kufanya mkutano, do them, we will give you protection as the youth of this country. Sisi ndio tunaumia na sisi ndio tunalilia good leadership. Sisi ndio tunateta ya kwamba serikali ya William Ruto iondolewe katika mamlaka. Sisi kama vijana tupate nini? Tupate uongozi bora, ndio vijana wapate kazi, good healthcare, good education system. Hizo vitu tatu zikifail, vijana ndo wanaumianga. Au wenye wako above 40 washalea watoto wao, washamaliza shule, au waumiangi. Sisi wenye tuko huku chini, wenye watoto wetu bado hawajajoin shule, sisi ndo tunaumia. And lastly, I want to tell vijana, msiuziwe uoga. If you are youth there and you want to participate in 2027 kutoa Ruto, first register as a voter. Ingia katika political party of your choice and have a national ID. That 2027 siku ya kutoka kwenda kutoa William Ruto, hautatuambia hauna hii na hii. But if you are commenting online every day na hauna ID, hautaki kwenda kuchaguana, know that you are messing us. Ama aje? Kama wewe unajiita kijana pale na unaandika kwa mtandao daily na utaenda kuchaguana, no, you are not with us. People with us ni wenye wako na ID, wenye wataregister kama voters na wenye wataamuka kupigia William Ruto out, kumtuma nyumbani. Si alisema anajua kulima? Sasa arudi kwa ng'ombe zake na kuku zake 2027. Na njia ni moja, kuamka na kupiga kura, si kuongea kwa mtandao peke yake. And align, and DCP is a good party. I will also consider if I am joining as Youth 001. This is a very good party. Tumeangalia structure na slogan yao ya kwanza ni Kasongo must go. We said whoever mwenye mtu yoyote ambaye ana form political party ama anailainisha, Tunaangalia kitu ya kwanza ni Ruto must go one term. The rest follows. Hizo vitu zingine zinafuata. Tukiangalia tu umeanza na Ruto must go. Kasongo one term.
We are there.
And I'm confident, I'm very happy. Me, I never voted William Ruto in 2022.
Oh, yes.
Even 2027, I'll be the first person to wake up and kick him out of power. Thank you so much so that I can give others nafasi waongee.